Kwa furaha kubwa nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili la leo la kukabidhiwa gari maalum kwa ajili ya wagonjwa wanaopata dharura mbalimbali hasa katika jimbo langu la Ulyankulu. Nikiwa kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Ulyankulu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, Dokta wetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ni msikivu na kwa kuwa anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasema ni lazima kuhakikisha sekta ya afya inaimarika na katika kuwahudumia wananchi wake. Tulituma maombi kwa Mheshimiwa Rais kwamba katika jimbo la Ulyankulu tuna changamoto ya gari la usafiri kwa ajili ya wagonjwa wetu, naye kwa usikivu wake ametuletea gari hili imara sana, jipya kabisa, lenye vifaa kila kitu. Hiyo anaonyesha
Tayari kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya gari hili la wagonjwa kwa ajili ya wilaya yetu ya Kaliua. Sisi Kaliua tuna bahati ya kupata magari mawili, kupata gari kwa ajili ya jimbo la Ulyankulu, lakini pia na gari kwa ajili ya jimbo la Kaliua. Ulyankulu kutokea Kaliua ni takriban kilomita 100 na kidogo, lakini pia kutokea Ulyankulu kwenda Tabora ni kama kilomita 80 na kidogo. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa gari hili kwa ajili ya huduma za dharura, lakini pia kwa maana ya zile rufaa za kwenda kwenye hospitali ya wilaya pia Kaliua, na wakati mwingine huwa tunalazimika kwa sababu ya jiografia yetu katika barabara maeneo haya tunalazimika kwenda Tabora. Kwa hiyo tunaamini kwamba gari hili litasaidia kutoa huduma kwa wagonjwa na hasa kina mama. Tunatambua kwamba wao ndio wamekuwa watumiaji wakubwa wa huduma zetu za afya, wale ambao ni tarajali kujifungua, lakini pia na wale ambao wameshajifungua tayari, kwa maana kwamba wazazi. Kwa hiyo tunashukuru kwa mapokezi haya ya gari na tunaamini kwamba tutaitumia sawa sawa, na ni rai yangu kwa dereva, lakini pia na watumiaji wa chombo hiki. Chombo hiki kitumike kwa manufaa ambayo yamekusudiwa na si vinginevyo. Tumekuwa tukiona katika mitandao wengine walikuwa wakibeba abiria, wengine wakibeba nyara. Kwa hayo tunaelekeza kwa dereva yasije yakafanyika kwa gari hili.
Mbele yenu tuna gari tumepewa, gari la ambulance ambayo gari la wagonjwa. Katika wilaya yetu tumebahatika kupata magari mawili. Gari la kwanza lilikuwa kwa ajili ya jimbo la Kaliua, lakini hili la pili ni kwa ajili ya jimbo la Ulyankulu. Kwa hiyo leo hii sisi tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa jambo kubwa ambalo ametuonyesha sisi wana Ulyankulu na Kaliua kwa kutuletea gari hii ya wagonjwa.
Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya kusimamia sekta ya afya. Wilaya Kaliua imesonga mbele sana kwenye sekta ya afya, na niseme tu kwamba ukiacha tukio hili leo la kuletewa gari la wagonjwa, lakini kwenye sekta hiyo miundombinu imeimarishwa na inasimamiwa vizuri na mkurugenzi wetu Jerry Mwaga kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Kaliua. Kwa hiyo miradi inasimamiwa vizuri sana. Tuna miradi ambayo inaendelea kujengwa sasa, lakini tuna miradi ambayo imekamilika na inatumika. Kwa hivyo nitumie fursa hii kumpongeza sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua, lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, anafanya kazi sana. Nataka niwaambie kwamba niliwahi kuwa mbunge, kuna baadhi ya mambo hayafanyiki kama ufanye lobbying, ufuatilii, uwasumbui wa mawaziri na kadhalika, jambo ambalo Rehema Migila analifanya, na ndio maana leo tumeletewa gari hili ambalo linakwenda kwenye jimbo lake la Ulyankulu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi sasa wale ambao walikuwa wanapata shida kufika kwenye vituo vya afya na kwenye hospitali yetu watapata urahisi, kwa sababu gari hili sasa litatumika kuwaleta kwa haraka kwenye huduma za afya. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi anayofanya, lakini kwa kipekee kabisa kwa kweli Mheshimiwa Rais anatubeba wilaya ya Kaliua. Kama